Ninachokiona ni kama vile pana kutokuelewana baina ya pande tatu au nne, na ili timu iweze kufanya vizuri lazima pale pana mshikamano. Kuna kundi, kwa maana kuna wachezaji, kuna benchi la ufundi, kuna viongozi, alafu kuna mashabiki. Haya ni makundi manne ambayo yanakwenda kutengeneza uwiano wa timu kuweza kuwa na mazingira mazuri ya kupata matokeo. Sasa ukiwaangalia Simba ni kama vile wamegawanyika. Ukiangalia kwa upande wa wachezaji wanashutumiwa kwamba hawajitoi, lakini ukiangalia wakati mwingine benchi la ufundi limekuwa likilalamikiwa kwenye baadhi ya mbinu zao. Wakati mwingine ukiangalia uongozi umegawanyika, kuna wakati unaweza kusikia wengine wakisema kwamba pengine Try Again na wenzake wamekuwa hawapiti, wengine wakisema mwenyekiti kwa maana Mangungu amekuwa hafiti, wengine wanakuja kusema kwamba mwekezaji amekuwa hafanyi kile kitu ambacho kinakuwa kinahitajika. Na hizo taarifa za mwekezaji wakati mwingine hata yeye mwenyewe amekuwa akiposti katika mitandao ya kijamii na kuweza kuzua taharuki nyingi ambazo zinawaacha watu wengi wakiwa wana sintofahamu na kukosa majibu. Kwa hiyo wakati anapokuwa na posti zikienda hewani na viongozi wakashindwa kutolea ufafanuzi, kwa maana hiyo taharuki inakuwa haiti, isipokuwa ndio inakuwa inazidi. Kwa hiyo wakati wote ikija kutokea changamoto yote kimatokeo, watu inakuwa ni rahisi kuweza kuhusianisha kati ya kile ambacho amekiposti mwekezaji na uongozi wakawa wamekaa kimya, ndio inakwenda kutokea haya. Kwa hiyo pamekuwa panakosekana ule ukweli wa taarifa na kuweza kunyoosha katika yale ambayo yanakuwa yanaendelea, na inabakia kila mmoja anakuwa anashika la kwake. Kwa hiyo utagundua kwamba timu haiko moja, ina mazingira ambayo hayana muunganiko, ndio maana inapelekea wakati mwingine kuweza kuona haya yote yakitokea. Na siku za karibuni wameweza kuibuka watu wengi sana wakishutumu uongozi na mengine ambayo yamekuwa yakiendelea.
Ifike wakati tuseme kama waandishi wa habari kwamba kwa mashabiki wa Simba kama vile ambavyo wanasema labda Mo aachane na Simba, ama inakuwaje?
Hapana, haina maana hiyo. Mo ni mwekezaji, aliingia pale kwa taratibu, wameingia mikataba. Cha kufanya tu ni kutengeneza mazingira ya kuwa kuna taarifa za uwiano na kuweza kusikilizana na kukubaliana na kujibu zile hoja ambazo watu wamekuwa wakizioji. Yaani mtu anapokuwa anatoa hoja, ukikaa kimya haisaidii, badala yake ndio unazidi kutengeneza fukuto. Kwa hivyo ninachokiona, wanatakiwa waweze kukaa viongozi na kuweza kuharmonize, kuweza kusikiliza changamoto ambazo mashabiki wao wanachama wao wamekuwa wakizungumza na kuweza kuzitolea ufafanuzi. Hasa mashabiki wa chama wanapokuwa wanalalamika afu mnakaa kimya, amjengi, badala yake mnaendelea kutengeneza mpasuko ambao, kwa sababu sio yote ambayo wanayoongea wanachama wakati mwingine yanakuwa ni ya kweli, wakati mwingine wanaongea maneno mengine yanakuwa ni ya kutunga, mengine wanakuwa wanazidisha chumvi. Lakini je, nani ambaye anaweza kwenda kukaa na kuweza kubalance hiyo story kama sio viongozi watakiwa kutoka na kuweza kurekebisha? Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kuangalia nini kiweze kufanyika na kuweza kuyaunganisha makundi yote. Unakuta wakati timu ikipoteza wanachama wanatoka au mashabiki wanaanza kumlaumu Mangungu, timu ikishinda usikii kelele. Kwa hiyo inaonekana kwamba bado hapajapatikana yaani ule tunasema yaani ile hali ya utulivu baina ya pande zote hizi ambazo nimetoka kuzungumza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.